Maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa hapa nchini Tanzania katika viwanja hivi vya Sabasaba. Maonesho haya yamesheheni mambo mengi sana. Moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa na mvuto sana kwa Watanzania wanaoingia katika maonesho haya basi ni katika banda la Wakala wa Majengo nchini Tanzania, kwa kifupi wanaweza kujiita TBA. Hawa bwana, kuna mambo mengi wanataka kuyafahamu. Wanataka kufahamu mambo gani wanahusika nayo? Karibu sana, mimi naitwa Jackson Sekiete na tuingie uweze kufahamu yale ambayo wanahusika nayo. Yes, mambo mzima.
Poa, mzima.
Anaitwa Margaret John bwana, huyu ni afisa wa TBA nimemkuta hapa. Nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
Sawa, karibu sana.
Mna jambo gani kwa mwaka huu hapa TBA?
Sawa, sisi TBA ni wakala wa majengo Tanzania ambao tuko chini ya Wizara ya Ujenzi. Tunajihusisha na ujengaji wa miradi mbalimbali ya serikali kama vile tumejenga Ikulu, tunajenga hospitali, tunajenga ofisi mbalimbali za serikali. Pia tumejenga nyumba za viongozi, kwa mfano wakuu wa mikoa, mikoa tofauti tofauti, lakini pia tuna nyumba tunapangisha na kuuza kwa watumishi wa umma na watu binafsi kwa gharama nafuu zaidi, aidha kwa pesa taslim au kwa mkopo. Lakini huku pia kuna miradi mbalimbali ambayo mengine imeshafanywa na mengine bado yanaendelea kufanywa na TBA.
Ndio. Okay.
Kwa huku kuna wataalamu zaidi wa kila mradi wa kukuelezea kwa upana zaidi. Karibu sana TBA.
Margaret John, nakushukuru sana. Bwana, twende kwa wataalamu kama ambavyo Mage ametuelekeza.
Sawa, karibu sana.
Twende.
Kwa majina naitwa Suzi Mboya, mimi ni mbunifu majengo, Wakala wa Majengo Tanzania. Nipende kuwakaribisha katika viwanja vya Sabasaba muweze kujionea vitu mbalimbali hasa katika idara yetu ya ushauri. Katika idara ya ushauri tunatoa huduma mbalimbali. Kwa mfano, huwa tunatoa huduma ya ubunifu majengo, pia tunashauri kwenye masuala yote ya ujenzi, tunatoa huduma ya ushauri kwenye masuala yote ya ujenzi, na pia tunahusika na kusimamia majengo mbalimbali ya serikali, na pia tunashiriki katika huduma ya ushauri, pia tunashauri hata kwenye nyumba za makazi kwa viongozi na pia watumishi wa umma. Kwa hiyo tumeshiriki hata kwenye mji wa serikali, tumeshiriki pia kwenye kutoa huduma za ushauri kwa Ikulu, na pia tumeshiriki hata kwenye ubunifu wa nyumba za makazi za watumishi, kwa mfano nyumba ya Magomeni Kota, na hata pia nyumba za makazi za Magomeni Phase 2, Canadian, Temeke. Huko kote tumehusika kama idara ya ushauri tukishirikiana na idara ya milki. Wananchi wote nipende kuwakaribisha muweze kutembelea banda letu, kwa maana mtakuwa na uhakika wa kupata huduma ya ushauri kwenye ujenzi ambao mnafanya majumbani mwenu na hata kwenye miradi yenu binafsi. Na pia nipende kuwashukuru wote ambao wametutembelea hadi sasa, maana wapo ambao wamepita kuomba ushauri kutoka kwetu waweze kufanya nini ili kuepukana na changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye masuala ya ujenzi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana wananchi wote, sio tu kwa ajili ya kuja kujionea miradi ambayo serikali inayotekeleza, hata pia na nyinyi mna faida ya kuja kupata ushauri kwenye masuala yote ya ujenzi. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Austin Ntulo, ni mhandisi TEHAMA, Wakala wa Majengo Tanzania. Wakala umeendelea kuboresha huduma zake kwa kutumia mifumo mbalimbali ya TEHAMA ili kuwafikia wananchi na serikali kwa ujumla. Wakala umeanzisha mfumo wa Government Real Estate Management System. Mfumo huu unamruhusu mwananchi kuweza kujisajili na kupata huduma mbalimbali zinazopatikana ndani ya wakala. Huduma hizi ni kama upangaji wa nyumba na uuzaji wa nyumba. Hivyo mwananchi anaweza kujisajili katika mfumo, akishapata namba ya usajili anaweza kufanya maombi ya kupanga nyumba au maombi ya kununua nyumba akiwa kwenye mfumo, hivyo hahitaji kufika ofisi za wakala. Pia akijisajili anaweza kupata control number ama kumbukumbu namba ya malipo ambayo ataitumia katika kufanya malipo ya upangaji. Kwa wapangaji ambao tayari ni wa TBA, anaweza akajisajili kwenye mfumo, hivyo zile kumbukumbu namba za malipo au control number akawa anazipata moja kwa moja kwenye mfumo, hahitaji kufika ofisi za wakala wa majengo ili kupata kumbukumbu namba hizo.
Kwa majina anaitwa QS Joseph John, natokea TBA Wakala wa Majengo Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi ni in charge wa construction, miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza kwa upande wa TBA mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sasa kwa upande wa Dar es Salaam tuna miradi mbalimbali sehemu tofauti tofauti, tukianza na Magomeni Kota awamu ya pili. Hapa tunatekeleza Miradi majengo matano ambayo tunatarajia kuyajenga katika eneo hili. Kwa sasa tumeshakamilisha majengo mawili na majengo mawili yapo hatua ya msingi. Kwa upande wa Canadian pia tulianza na jengo moja ambalo tayari lilikuwa lishakamilika, na majengo mawili ambayo tunaita Canadian 2 and 3 yapo hatua za finishing. Lakini pia kwa upande wa Temeke Mwisho tunatarajia kujenga majengo mbalimbali, lakini kwa sasa tumeanza na jengo moja ambalo kwa sasa tuko floor ya 3, kwa maana nazungumzia framed structure. Napenda niwakaribishe wananchi wote kuja hapa kwenye banda letu hili la TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, hapa Sabasaba, kuweza kujionea miradi yote ambayo tunatekeleza ikiwemo miradi ya ujenzi, miradi ya ushauri pamoja na ukarabati. Asanteni sana.
Umesikia wataalamu kutoka katika jengo hili kubwa kabisa la Wakala wa Majengo Tanzania TBA wakieleza namna ambavyo wamejikita kuona wanaleta maendeleo katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya miundombinu ya kujenga nyumba mbalimbali na masuala mbalimbali umesikia. Lakini wananchi hawakuwa mbali nao, walitembelea banda hili, wanatamani kuzungumza nasi. Hebu tu tukawasikia wananchi wanasemaje, wamefurahishwa na huduma inayotoka katika banda hili katika viwanja hivi vya Sabasaba mwaka huu. Karibu.
Kwa majina naitwa Michael Nkwera. Nimetembelea banda hili la TBA hapa katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba. Niliingia kwenye hili banda kwa kutaka kujua ni shughuli zipi ambazo wanafanya TBA, japokuwa nafahamu TBA wanahusika na ujenzi wa majengo ya serikali pamoja na majengo kwa ajili ya nyumba za watumishi na wananchi wa kawaida kwa ajili ya makazi. Lakini kubwa zaidi nilikuwa nataka kuja kujua hapa utaratibu wa kuweza kupata nyumba ya kuishi kwa kutoka TBA. Lakini nilipoingia kwenye hili banda nimeweza kujifunza kujua kwamba nyumba unaweza ukapata na kuna utaratibu ambao unatakiwa uzifuate tu uweze kupata nyumba za kupangisha. Na miradi mingi sana ambayo mingine tayari ishakamilika na tayari kuna watu washaingia, ikiwepo mmoja mradi wa Magomeni, mradi wa Masaki, na sasa hivi ananiambia kuna miradi mingine ambayo tayari ipo kwenye mchakato wakati wote inaenda kuanza. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kuuliza namna gani nikiwa kama mtumishi naweza nikapata nyumba, maana tumeshajua kwamba watumishi wengi japokuwa tunafanya kazi maeneo ya mjini, ila tunakuwa tukiishi mbali na mji. Lakini ukiangalia gharama za kufika mjini zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo unaona ni bora kupata nyumba ambayo itakuwa maeneo ya mjini ili uweze kupunguza zile gharama za maisha. Kwa hivyo nikuja TBA ili kuangalia namna gani naweza nikapata nyumba ambayo itakuwa maeneo ya mjini ili kupunguza gharama ya usafiri ya kwenda nyumbani kwangu na kurudi mjini kazini, pia kuniwaisha katika shughuli zangu kwa ajili ya kutumikia serikali.
Naitwa Eliza, natokea Dar es Salaam hapa Mbagala, na nimeona kazi ambayo inafanywa na hili shirika. Kwa hakika wanafanya kazi njema ambayo ni nzuri, na wamejaribu kuboresha sehemu mbalimbali, majengo ya miradi ya serikali ambayo yanapendeza, yana hadhi sawa sawa na kile ambacho kinatarajiwa na wananchi. Nashukuru kwa kile walichokifanya. Maoni yangu ni kwamba waendelee kujenga majengo mengine hata kwa ajili ya watu wa hali ya kawaida, tofauti na watu wa serikali peke yao, ili watu wote tuweze kufaidi kile wanachokifanya.
Wakala wa Majengo Tanzania shughuli zao kubwa wanazozifanya ndo hizo, na hapa Sabasaba wanakupa taarifa mbalimbali, lakini pia wanakupa elimu ya namna ya shughuli zao wanazifanya bwana. Lakini pia umesikia na wananchi wakizungumza namna ambavyo wamefurahishwa mara baada ya kufika katika banda hili hapa katika maonyesho ya Sabasaba, banda la TBA, ambao hawa ni wataalamu kabisa wa masuala ya majengo mbalimbali. Umesikia ndio ambao pia wamejenga Ikulu na baadhi ya nyumba za watumishi na baadhi ya nyumba za wananchi kwa ajili ya kupanga. Wananchi nao pia wanakuja hapa kuona ni namna gani wanaweza basi wakapata nyumba aidha za kupanga au za kununua. Lakini pia kuna mifumo ya teknolojia ambayo inatumika aidha kulipa au kuomba kupangisha au kununua nyumba. Sasa hivi mambo ni kiganjani. TBA nao wako huko. Hapa natia nanga kwenye kipindi kwa siku hii ya leo. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Jackson Sekete.